Shahidi, takwimu ambazo zimetajwa hapa, sisi wanasiasa wengine hatuwezi hata kuzitaja, za mabilioni mabilioni mabilioni, hatuwezi, ni fedha nyingi sana. Lakini ili kuonyesha shukurani kwa serikali yetu kuu, ni lazima na sisi ndani ya wilaya yetu, ndani ya halmashauri yetu tusimamie ukusanyaji wa mapato. Ni lazima tusimamie ukusanyaji wa mapato, na ipongeza halmashauri ya Bumbuli kama mkuu wa wilaya alivyosema, asilimia ambayo imeifikia ni kubwa. Naamini na Lushoto nao watafikia asilimia kubwa zaidi. Lakini katika usimamizi huu wa mapato, waheshimiwa madiwani, mna wajibu. Na naposema madiwani hapa, na maana pia waheshimiwa wabunge nao ni madiwani kwa mujibu wa kanuni. Kwa hiyo inapopitishwa sheria ya mapato katika halmashauri yetu ya ama Bumbuli au Lushoto, itakuwa ni kitu cha ajabu kuona mheshimiwa diwani na yeye yuko mbele anaungana na wananchi anasema hatukubali sheria hii iliyotungwa na waheshimiwa madiwani. Hii sio sahihi. Waheshimiwa madiwani, mna wajibu wa kusimamia mapato, mna wajibu wa kusimamia sheria ambazo mmezitunga kwenye halmashauri zetu. Inawezekana kabisa sheria ikatungwa ama kwenye baraza la madiwani, hata bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikatungwa, lakini wakati wa utekelezaji ikaonekana ina ugumu kwa wananchi. Utaratibu wa kujadili sheria hiyo upo, sio viongozi wetu tena wa chama na serikali tunawaona wako mbele wameshika mabango, na wao wanaihoji serikali yao, na wao wanahoji sheria yao walioitunga wenyewe. Hii si sahihi, na hii ningeomba isirudiwe tena katika halmashauri yetu. Waheshimiwa madiwani, mmetunga sheria kama ina ugumu kwa wananchi, utaratibu wa kuirejea, kuijadili tena na kuona namna gani tufanye hiyo, utaratibu upo, lakini sio kujitokeza mbele za wananchi na kuanza kuihoji serikali yetu wakati sheria hiyo. Na watu wanaenda mbali zaidi, wengine wanasema eti mkurugenzi ametunga sheria, mwenyekiti wa halmashauri ametunga sheria. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mkurugenzi hatungi sheria, mwenyekiti wa halmashauri hatungi sheria, baraza la madiwani ndio linalotunga sheria. Na mahali pengine wanasema wananchi hawajashirikishwa. Madiwani wakikaa wakiamua jambo ni wananchi, kwa sababu wananchi tumewachagua madiwani wetu, wanatuwakilisha kwenye baraza la madiwani. Kwa hiyo niwaombe, kama kuna diwani anasimama anahoji mapato katika halmashauri yake, ni kosa kubwa kwenye halmashauri. Madiwani mna wajibu wa kusimamia halmashauri ziweze kukusanya mapato vizuri, ili zikikusanya mapato vizuri, asilimia 10 hii ya vijana, wakina mama na walemavu itaenda vizuri. Miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa miradi kwa fedha za ndani itatekelezwa vizuri. Kwa hiyo ni ajabu kuona tena tunageuka, tunaanza kuhoji serikali yetu, tunaanza kuhoji sheria zetu ambazo tumezitunga wenyewe. Naamini tabia hii haitaendelea, itaachwa kwa wale viongozi wachache ambao wamefanya hivyo. Baada ya kusema hayo.